Mahali wao wanatuambia treasury inalala, hakuna barabara. Nimekwama kwa barabara huko nikachelewa, lakini naomba msamaha. Lilikuwa ni lazima nifike hapa nimsindikishe rafiki yangu huyu Mheshimiwa Jirongo. Wengi mnajua mimi nimekuja kuwa rafiki ya Jirongo hii miaka ya mwisho ya maisha yake. Wengine mnamjua zaidi ya mimi. Mara ya kwanza nimesikia jina la Jirongo nilikuwa na miaka chini ya 12 pale Kakamega, nikiwa mtoto kwa shule. Tuliambiwa mimi na mama yangu pesa ya KANU imekuja. Tukaambiwa twende kwa ofisi ya KANU, Mheshimiwa Uhuru. Kulikuwa na ofisi ya KANU pale opposite KCB, ofisi ya governor pale Kakamega. Tukaenda tukapanga line, tukachukua 500 ya Jirongo. Na walikuwa wanatuambia wakati ule, hiyo pesa usiingie nayo kwa nyumba. Unaingia Mama Watotos ama Walia supermarket mara moja, unabadilisha inakuwa unga, ndio ufike nayo kwa nyumba. Miaka mingi baadaye, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, 2017 nilikuwa najaribu kuwa mbunge wa eneo bunge la Kanduyi hapa Bungoma. Chama cha ODM nikitafuta ticket, wakati huo mimi ni kijana mdogo, nikafanyiwa ile kitu. Wakati nimefanyiwa ile kitu huko Kanduyi, Mheshimiwa Jirongo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu nikirudi Nairobi. Akaniambia nataka kukuona kwa ofisi yangu. Nikatetemeka na shangaa, huyu jamaa mtu mkubwa ananitafuta mimi mtu mdogo kwa nini? Akaniita kwenye ofisi yake pale Westlands. Akaniambia, Sifuna, hata kama hujapata tikiti ya ODM kule Kanduyi, mimi naamini wewe ni kiongozi, nataka nikupatie tikiti ya chama yangu. Na kwa sababu Jirongo alikuwa tofauti na hawa viongozi wengine, Jirongo ulikuwa unaweza kumkosoa na asisikie vibaya. Kuna wengine hata ukiandika tu kwa Twitter, huyu mtu ni bure, anakutumia polisi. Mnawajua? Mubamanyile? Basi choli bahasi. Mtu akisema kitu kidogo tumekasirika. Jirongo nikamwambia mimi, wacha mimi nikae hapa nyuma ya Raila Odinga. Mimi I prefer to be a small fish in a big pond than to be a big fish in a small pond. And he respected my views. Wiki kadhaa baada ya hiyo, chama cha ODM wakasema, Sifuna, tunataka kupatia ticket ya SENATE ya Nairobi. Kuna mtu tayari alikuwa amepewa hiyo ticket, akafanyiwa ile kitu. Nikaletewa tikiti. Jirongo akanipigia simu, akaniambia congratulations na nitakusupport. Akaniita kwa ofisi yake, akanimina kitu ya campaign. Na akaniambia familia yake Nairobi ni kubwa, wote watanipigia kura. Wako hapa, watawaambia walinipigia kura. Huyu jamaa alikuwa muungwana. Siku zake za mwisho ananiita kila siku, anajua mimi ni wakili. Anasema, Sifuna, kuna biashara hapa, unaweza piga hii, unaweza represent hii, unaweza tengeneza.